Matumaini yameibuka upya kuhusu mustakabali wa mgomo wa madaktari humu nchini baada ya kamati za bunge la kitaifa na lile la seneti kuingilia kati kuzuia mgomo wa madaktari uliopangiwa baadaye mwezi huu. Kikao cha leo kimeleta matumaini siku 10 kabla ya mgomo wa madaktari kuanza. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
I think the best way is to call not the COG, but
Ni kikao cha kamati ya afya katika bunge la kitaifa na lile la seneti kilicholeta pamoja baadhi ya wadau walioonekana kuwa na suluhu kuhusu malalamishi ya madaktari. Hapa mjadala ukiwa kujaribu kuziba ufa kabla ya kuta kuanguka.
There is no way you can motivate your employees without even addressing such issues like their medical health care.
Perhaps the ministry needs to start looking at a policy change on how we run healthcare in this country. This crisis has exposed our underbelly.
Ikiwa zimesalia takribani siku 10 pekee kabla ya madaktari kuanza mgomo wao rasmi.
That the National Assembly gave you money, 576 million, to be able to take care of the health workers, and then you did not spend that money.
Money, the budgetary allocation was received at the end of the financial year in the fourth week of June 2020.
According to our records in the National Treasury, the ministry did not request for 576 million in the financial year 2019-2020.
Licha ya idara mbalimbali za serikali kulaumiana kuhusu hali ya afya nchini, ni kama moshi mweupe umeanza kuonekana baada ya bunge kuingilia kati.
In 7 days, we will make that 520 million available, I submit, Chair.
We are in a pandemic. Everybody must mobilize until the last coin to go in supporting the health workers.
Proposal by NHIF, central pooling and everything, we supported it last time and we still support. And we agree about that those that are not covered should be covered.
Hata hivyo, ingawa kaunti zimelaumu serikali kuu kwa kuchelewa kuwapa fedha ili kugharamia baadhi ya matakwa ya madaktari, kilichoshangaza kamati hiyo ni taarifa ya Wizara ya Hazina Kuu kuwa uchunguzi wao ulionyesha kuwa kaunti hazijatumia fedha walizopewa awali.
When we look at the balances that counties have in their bank accounts, because we monitor that daily, the counties have 42 billion Kenya shillings in their bank accounts.
Huku mzozo baina ya gavana wa Kirinyaga na madaktari aliyowaachisha kazi baada yao kugoma wakilalamikia hali mbaya ya kazi ukikithiri, gavana wa Laikipia ambaye pia aliwafuta kazi madaktari 34 waliogoma mwaka uliopita aliagizwa kuwarejesha kazini. Mazungumzo zaidi yakitarajiwa ili kutatua masuala yaliyosalia. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.